Kura 86,211 za wenyeji wa Kuria Mashariki na Kuria Magharibi, ambapo chama cha Jubilee kilipata viti vyote viwili vya ubunge, ndizo zinazolengwa na Rais Kenyatta na naibu wake wakikutana na ujumbe wa jamii hiyo Ikuluni. Rais safari hii akitaka kuzoa kura zote za jamii ya Wakuria, kando na kupata kura zaidi katika kaunti ya Migori.
Kama ni mahala pa kulala, kama tunalala juu ya miti utalala huko. Na kuna nyumba nyingi za manyasi ambazo usikii hata mvua inanyesha.
Na kwa sasa hivi tumeshakubaliana kwamba tunataka kufanya kazi hii ikifika saa 6 saa 8 tumemaliza.
Kupitia nyinyi na wenzenu mlitupatia kura ambaye ilitusimamisha katika kaunti ya Migori. Ile tunawauliza sasa ni tujaze jaze ile. Si ni namna hiyo wenzangu? Si ni namna hiyo?
Ahadi kochokocho zikiahidiwa kwa jamii ya Wakuria ikiwa ni pamoja na miundo msingi na kaunti ndogo mbili za Mabera na Ntimaru ili kuweza kuongeza nafasi za ajira na kuleta huduma bora kwa wananchi.
Na tunajua hizo zikiwa ni kumaanisha ya kwamba jeshi ikija kuandika sasa nafasi zimeongezeka. Polisi wakija kuandika nafasi zimeongezeka.
Rais akiahidi kuwarudishia mkono katika siasa za baadaye iwapo safari hii watamchagua.
Wakati ukifika wa kuangalia mipangilio ya vile Kenya itakaa miaka ya kwenda na kusonga mbele, mimi kura yangu iko na nyinyi.
Naibu Rais naye akikita kambi katika kaunti ya Vihiga, eneo la Matsigulu, ambapo aliyekuwa mbunge wa Vihiga Yusuf Chanzu alihama rasmi na kujiunga na Jubilee.
Mudavadi hawezi kufikiria hawa watu watatu kwa nini wameenda pamoja. Huwezi hata kufikiria, hata wewe mwenyewe. Wametoka wameenda pamoja, na tulikuwa tunapigana. Saa hizi vindu vishenjanga.
Na mwaka huu tukasema wacha tubadilishe. Andivyo wanasema inzi ile iko na akili, afadhali ile inakufia kwa maziwa, lakini jinga inakufia kwa choo.
Tunajua 2013 mlitupatia kura kidogo, na makosa sio yenu, makosa ni yetu, kwa sababu hatukuja kuomba. Lakini safari hii tumesema liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, sisi na nyinyi, mkikata kona tunakata na nyinyi, mpaka safari hii tupige hii kura pamoja.
Ruto akiwataja wananasa kama ambao hawana ajenda wala maono kwa nchi na ndio sababu ya kuweka vikwazo ili uchaguzi usifanyike.
Mtu anataka kuwekewa stima, anataka bibi yake ajifungue alipiwe, mtoto asome, stima awekewe. Wewe una kazi yako NASA, sijui mtego NASA huyu. Alafu ukianguka kura unaanza kulalamika.
Naibu Rais akiwaahidi wenyeji wa Vihiga maendeleo chungu nzima endapo Rais Kenyatta atachaguliwa tena. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.